Karibu sana, tuendelee mbele basi katika episodi ya 13 baada ya kushuhudia episodi kadha wa kadha. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Ni matumaini yangu kwamba hujambo popote pale ulipo. Wakati huu pia basi ni kukaribishe sana wakati tunapoendelea na burudani hii, na nitoe shoutouts kwa kila mtu ambaye amekuwa akinifuatilia kwa karibu kabisa katika kuhakikisha kwamba basi tunasogea sogea tukiendelea kufurahia tunachotazama. Na nitoe pia pongezi kwa kila mmoja ambaye amekuwa mteja wa YouTube channel katika wiki hii ambayo basi tumeanza nayo katika mwezi Julai. Naona wateja wamezidi kumiminika. Hongera kwa kila mmoja ambaye sasa hivi anamiliki YouTube channel yake na ambaye basi amenunua kutoka kwetu, akiwemo pia huyu mwamba ambaye basi anaitwa Adomix Fashion. Mzee Adomix Fashion, hongera sana kwako. Hakika basi nimekupokea vyema na nitatoa maelezo baadaye zaidi kuhusiana na namna ambavyo basi wale wengine ambao bado hamjanunua YouTube channel ni kwamba wewe unahitaji kitu gani ama ufanye nini basi mambo yapate kukuendea. Shoutouts pia kwa Mr. Forever, huyu anapatikana Morogoro, wilaya ya Kilosa. Naye pia moja kati ya watu wa nguvu kabisa ambaye hivi punde nafikiri nimetoka kuzungumza naye juu ya masuala pia ya YouTube channel. Anahitaji kuwa na akaunti yake, naye pia tayari amesha place order yake kuhakikisha mambo yatakuwa sawa. Ukihitaji YouTube channel, si kwamba lazima uweke movie kama mimi. Inawezekana wewe ukawa mtu wa fashion ama ufundi, unafanya kule garage, unaweka mambo ya tech, unatuonesha aina ya engine za magari, gari lina uwezo gani. Kuna madereva ambao mnaweza kupata pia YouTube channel, mkawa mnatuonesha ile adventure, safari unazofanya, utalii, wale watu wa wildlife, ukatuonesha zile safari za porini, jinsi mnavyohandle vitu vyenu, mambo kama hayo, ukatengeneza fedha. Unaweza kuwa na duka ama saluni, ukatuonesha zile braided, African braided, misuko ya Kiafrika. Yote hiyo pia unaweza kutengeneza fedha. Watu kama wa filamu, sanaa ya filamu, watu wanaofanya kwaya kanisani, au hata watu ambao basi wanahubiri katika makanisa, nikimaanisha wachungaji, pastors. Haya, tusisahau kwamba mara ya mwisho tulimuona basi kijana Li Huchong wakati anarejea zake kuelekea katika milima ya Hua. Katika milima ya Hua wanaita Mount Hua. Basi wakati anaelekea huko alipata kumuona muhuni yule ambaye basi tunamuita Muga Ofeng akiwa amemkamata Li Pingzi pamoja na bibie Shania. Na sasa baba yake na Shania aliamua kuchukua wanafunzi wake wote ili kwenda kule ambapo basi kijana alikuwa anafanya mazoezi. Akaanza kuwaambia, hebu niwaulize nini ambacho kinaendelea?
还一直在努
Yaani nyinyi wote mmeshindwa kumlinda mwenzenu.
力发生差错。
Mnashindwa hata kufanya kile ambacho ningeweza mimi kufanya.
平之家遭遇不幸，
Sasa mnatakiwa kujua Li Pingzi sasa ni mwanafamilia, mambo ya kununiana muache.
人之量
Hata mkiomba msamaha mnaomba msamaha wa nini?
吗？
Nimewafundisha nyinyi maadili. Basi ile kidogo mkeo aliposikia akawaambia hamna haja ya kupiga kelele kwa sasa, tumtafute kwanza Shania. Mtoto wake yuko hatarini sasa, haonekani. Li Pingzi, Shania wote hawaonekani. Na hii basi tayari ilikuwa ishamfanya Master Yu Buchen kuamini kwamba kuna uwezekano mtoto wake atakuwa tayari yuko kwenye matatizo. Walipelekwa mpaka mahala fulani katika jumba bovu hivi.
死驼子！
We mshenzi! Kama kawaida wakishafikishwa katika mazingira fulani wanapigwa kwanza mgandisho. Mtoto mzuri wewe, umeumbwa una ngozi safi. Wewe baba yangu akikukamata wewe atakuachia. Hebu ngoja tumsubiri huyo mzee afu tuone inakuwaje.
我来，师姐，
Baada ya hapo tutaongea. Anaondoka basi Li Pingzi anamuita. We mshenzi, unaondoka unaenda wapi? Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunachohitaji ni urithi wa familia yako.
你先放了他。
Basi kama unahitaji urithi wa familia yangu, mwache kwanza binti aondoke.
你有资格跟
Ni nani aliyekufundisha kudanganya wewe? Yaani mimi na wewe unataka tujadili?
你不是抓了我大师兄吗？
Hivi unadhani kwamba eti kwa sababu umetukamata sisi wawili ndo utapata unachotaka?
喂王八了？
Aha. Alafu ni nini ambacho mmemfanya mwenzetu?
别杀他！
Sasa wanamuulizia Li Huchong. Akawaambia kwamba tumemtupa mtoni.
大王八！
Sasa endeleeni kuongea, nitawakata shingo zenu. Linatolewa jambia hilo, si ndo jambia hili? Linakuwaga ni panga fulani limejikunja hivi. Eh bana, ya hatari sana. Mwamba analirudisha. Kidogo alisikia sauti fulani sio ya kawaida. Ndio sasa wanaangalia, wanamuona huyu anaitwa Master Yu Chenghai.
独雄未免不够朋友吧？
Umeamua ufanye hii kitu peke yako bila kunishirikisha, sio? Sasa ni kama wameanza kutofautiana.
Ah, brother yu bana, umenifikiria tofauti tu.
想问清。
Nimeona tutachelewa kama nisipochukua hatua.
呸！
Puuzi wewe.
狗贼，有种解开我穴道！
Wewe mwizi. Njoo unitoe hapa. Sasa unajua Li Pingzi kashajua huyu ndo aliuaga wazazi wake. Kwa hiyo kwanza pale ana hasira, lakini ndo kagandishwa sasa. Muda wote akiwa hapo, Mu Gaofeng akachomoa panga. Unaweza kuona basi Master Yu Changhai aliona picha ya Mu Gaofeng akiwa anamfuata na panga kupitia jicho la Li Pingzi, ile reflection kwenye jicho ile. Basi wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Yote ni kwamba wameshaanza kuoneana design fulani kama vile yani inaonekana kama Master Yu Changhai hamuamini tena Mu Gaofeng. Anaona kama huyu mbona kama ananitangulia mimi, anataka apate huo upanga au huo urithi kabla yangu mimi. Wakaanza kutifuana. Wakiwa wanatifuana, tumeona upande wa pili kule anatokea kijana Li Huchong. Li Huchong anakuja anajibanza mahali akiwa anachungulia, akaona jinsi wanavyopambana wale. Alikuwa ameshajiandaa, yeye anachotaka ni kuhakikisha anaenda kuokoa wanafamilia wake Li Pingzi pamoja na Shania. Basi panga zikapigwa kweli yani. Master Yu Changhai kutokea Chicheng School anapambana na kiwete wa kaskazini ambaye anajulikana vizuri kutokea shule ya Mlima Tai, anaitwa Mu Gaofeng. Wakaanza kupambana pale, hatari sana, panga zinapigwa kweli kweli. Haya, angalia, kijana akapita nyuma nyuma hivyo kwa siri hivi, kaenda akachomoa dirisha. He, nyumba yenyewe ya zamani hiyo. Shania alipomwona, hey, kaka, akamwambia wewe kaa kimya. Sasa wakati wanaondoka yaonesha basi waligundulika. Kwa hivyo basi ikawa sasa tayari wako kwenye 18. Wakati wameanza kushambuliwa, angalia wanapata msaada. Ni nani aliyetokea? Ni baba yao, mwalimu wao, baba yao, baba yake Shania, lakini mwalimu wake na Li Huchong, mwalimu wake na Li Pingzi. Hapo basi tayari mzee kashafika eneo la tukio. Kumbuka kuondoka mwenyewe alikuwa na kundi lake, wanafunzi wake, mkewe. Aha, hatimaye mmeonesha makucha yenu, sio?
来吧。
Basi wakaanza kupambana naye, wamemuonesha wazi makucha yao sasa. Na usisahau kwamba basi huyu Master Yue Buchun ni kiongozi mkubwa sana katika zile section tano. Unajua kuna kama shule tano za nguvu zinafundisha sana Kung Fu, na hao ambao wanatambulika katika hizo shule tano ndio wale ambao basi wamo katika association, katika umoja wa watu ambao wanajifunza martial art au Kung Fu. Kuna zile shule tano ambapo ukienda kwa mara ya kwanza tulimwona Lord Zuo Lechan, yeye ni kiongozi wa shule tano, yani inakuwa kama headmaster, yuko juu top. Alafu ukiingia kwa huyu Peacemaker ambaye ni Yu Buchun, baba yake na Shania, yeye ni chief. Kwa hiyo ina maana yeye anasimamia maeneo, halafu Lord Zuo alikuwa ndio kama headmaster. Kwa hiyo tumeshuhudia mengi, lakini sasa katika vita vyao unaweza kuona huyu pia ni kiongozi anatakiwa kuogopwa. Hawa ambao wanapambana naye ni watu ambao wanatokea katika gang tu, hawamo kwenye shule yoyote. Kwa mfano Master Yu Changhai ni muuni tu, anatokea kwenye shule ya kwake mwenyewe inaitwa Ching Cheng School. Halafu ukija kwa huyu mwingine muuni mwingine Mu Gaofeng, kiwete wa kaskazini, naye anatokea kwenye mobu lake ambalo linajulikana kama shule ya Mlima Tai au Tai School. Sasa angalia, kuna mahali aliguswa, panatokea kitu cha ajabu, anatimua mbio. Nini kilichotokea?
大师兄，小弟之前误会了你，还害你落入奸人之手，哎，实在罪该万死。
哎，林师弟，林师弟，
Baada ya kupata kukutana na wakarudi nyumbani wakiwa salama,
鬼子沧海，是他。
basi akasema lawama tumtupie Yu Changhai, huna haja ya kuniomba msamaha mimi.
平之啊，
Kijana Li Pingzi aliamua kujirudi. Wanasema uungwana ni vitendo. Baada ya kujua kwamba wakati wote ule alikuwaga akimfikiria basi kijana mwenzie vibaya, tuseme hivyo, ameamua leo kuonesha uungwana wake, kumwomba radhi.
冲儿，
So unajua Li Pingzi baada ya kusikia kutoka kwa Yu Changhai akidanganya mbele ya Lord Zuo pamoja na viongozi wengine wengi kwamba eti kwamba kijana Li Huchong ndiye aliyeshirikiana na Mistress Lan Feng Huang kutokea Blackwoods, yule kiongozi yule wa Five Venom Section, kwamba eti wamechukua upanga ule na wao ndo walioiteketeza familia ya Lin au Lin family. Basi wengi waliamini, ikiwemo pia kijana Li Pingzi. Sasa ameshakaribishwa katika shule ya Mlima Hua ambapo anafundishwa chini ya Yu Buchun, na sasa amekuwa mwanafamilia. Ukweli kashaujua kwamba muhusika wa matukio haya aliyeuteketeza familia yake ilikuwa ni Yu Changhai. Ndio sasa wamezungumza vizuri kama ndugu. Ndugu yangu, sikiliza, baba yako alitoa maelekezo akanifahamisha juu ya urithi wa familia.
将老宅
Alimweleza kila kitu kwamba ni kuna nyumba yenu ya zamani, ukienda huko mababu zenu au basi mzee wenu au babu yako aliachaga urithi, na vile vile pia kuna kitabu.
为何又不
Hicho kitabu hakitakiwi kusomwa na mtu yoyote, maana yake inasemekana kizazi hiki kitaleta, yani kutakuwa na maafa katika kizazi hiki kama kitabu hicho kikisomwa.
看呢？
Sasa akasema kama kiliachwa kwa ajili yetu, kwa nini tusikifungue? Familia yote ilisikia wa ujumbe ambao uliachwa na familia ya Lin. Nani kwa nini? Ni kwa sababu familia hii ni family friends wa Lin family. Yani yule Master Lin Zenan wa Escort House ambao utakumbuka waliuawa kikatili sana mara ya mwisho mpaka nyumba ikachomwa, Li Pingzi akabaki yatima. Fikiri tumeelewana eh? Kumwambia sasa, sikiliza Li Pingzi.
就先练好华山。
Kwa sasa nafikiri huu ni wakati wa wewe kujifunza kwanza kutumia silaha yako. Yani kujifunza jinsi ya kutumia upanga wako.
不迟啊。
Na wala hujachelewa. Baada ya wewe kujua jinsi ya kupambana, kujilinda na nini, basi sasa ukishajua kujihami uko vizuri, sasa ndio utaenda kufuatilia urithi wako. Sasa tunamwona huyo kiwete au basi kilema, ndivyo ambavyo wanamuita katika hii sinema. Si kusema mimi ndo nimeweka hayo maneno, ndivyo wanavyomuita. Ehe, basi sijui nini kiliruka kama maji ya ajabu. Ndo tunaona katika lile koti lake anatoa kuna kitu fulani, kumbe sisi tulimuona kama ana kibiongo hivi, kumbe kaeka mto. Sijui kwa nini anaweka mto. Jamaa anaishi maisha fulani sio ya kawaida yani. Kidogo akiwa anajikagua kagua, akasikia kuna mtu mmoja anaingia katika hilo pori, sehemu hiyo ambapo basi alikuwa amesimama. Akasema, nani huko? Nani huyo? Ajitokeze. Kidogo anamuona anayejitokeza ni Master Yu Changhai.
于兄，看到你安然无恙，
Nimefurahi sana kukuona, kumbe uko salama mzee. Moyo wangu sasa utatulia. Basi anajichekelesha, lakini Yu Changhai hacheki wala nini. Hacheki na wowote. Maana yake ni kwamba kama hamuamini tena mwenzie.
多谢穆兄舍身掩护。
Hivi kwa nini umejifanya unahatarisha maisha yako kwa ajili yangu mimi? Hebu acha utani basi. Eti Master Yu, mimi ni mkarimu kwako na tangu mwanzo tunashirikiana, hakuna haja ya kukasirikiana.
不 必在意。
Lakini mkono huko kwenye panga, yani haaminiani na jamaa. Sikiliza brother Mu. Bwana brother Yue, hebu acha mambo ya hasira bwana. Hakuna haja ya kufarakana. Wakatulizana pale. Sasa katika kutulizana kwenyewe akamwambia sikiliza, kuna namna ambavyo jinsi ambavyo unakwenda ni kuliko ambavyo nilikuwa natarajia.
出人意料，得到此你我口。
Sasa wakati mwingine nafasi tulionayo ni kidogo sana. Lakini ukimwangalia kitendo cha Master Yu kuja tu, yani Muga Ofao, yani Muga Ofeng mpaka anatokwa jasho. Kuna kijasho fulani tunaita kijasho chembamba. Yani kinamtoka kijasho.
人之事虽与你无关，但你此次下山，可知犯了多少门禁？
Basi wakawa wanapiga story. Katika kupiga kwao story, basi walimtaka kijana ajishushe kwamba alisababisha vitu vingi kutokea. Na moja ya kitu ambacho amefanya uzembe, mwalimu wake sasa Master Yu ana mind.
但是 本门
Ina maana mara ya mwisho wewe hukujifunza hapa kwamba nini ambacho kinatakiwa ukifanye mbele ya kila mtu. Sasa wanafunzi wengine wote wanasikia. Kijana kimya, akasema naelewa mwalimu.
天 杀你，你便与他成
Akamwambia sasa wewe ulikuwaje sasa unataka kujiunga na wahalifu? Katika mkutano ule hukutakiwa kuonesha uko upande wa mtu yoyote.
烂
Maana yake ni hatari, unaweza kujitengenezea maadui.
邪
Sasa hiyo ni katika sheria zetu namba 7, na unajua kwa nini umeivunja sasa.
车之见，难道还想重蹈覆辙吗？
Hivi sijawahi kukuonya? Ina maana wewe ukuona jinsi ambavyo
邪魔外道，包藏祸心。
kiongozi anaitwa, kuna yule kiongozi aliuawa anaitwa Liu Zhengfeng pamoja na Chuyang. Ukuona jinsi walivyouawa kwa sababu walionekana kwamba wana conspiracy, wana njama, Liu Zhengfeng kuona alivyouawa, yeye alikuwa anashirikia, alitaka kushirikiana na Chuyang licha ya kwamba Chuyang alishaacha uhalifu wake, lakini alikuwa ilimsababishia Liu Zhengfeng kuwa adui wa kundi zima la martial arts. Sema basi najua na nakiri makosa yangu.
大师兄才刚刚回
Lakini sasa baba, ukimpa adhabu naye ametoka huko porini, kaa kimya. Mzee mwalimu yule kusema kama wageni au basi wale wanaotaka kujifunza kwetu wakiona hiki na wakajua kwamba sisi ni wazembe kiasi hicho, haitatutengenezea sifa nzuri. Bana, ni hatari. Kwa hiyo alitakiwa ajitenge kwenda porini kwa mwezi mmoja katika kufanya kitu kinaitwa Kiingereza reflection. Yani unakuwa peke yako kujitafakari. Unayatafakari uliyoyafanya au kuyatafakari makosa uliyoyatenda.
面就是月牙山脉了，
Lakini wakati huu basi tunaelekea upande mwingine, tunampata mrembo huyu ambapo basi tunamuita kutoka Blackwoods, anaitwa Mistress Lan Feng
就是我的教，
江湖教授大
Huang akiwa pamoja na Dong Fang Bubai wanaongozana. Sasa akasema unajua tumekaribia kufika na nataka sana wenzangu wajue kwa mimi niko salama kwa mazingira ambayo tuliwaacha.
没有熟人，休想入。
Wakawa wameelekea, ndo wameshakaribia kufika. Jamaa alimsifia kwamba yani hii ndio njia ya kuingia katika hayo makazi ya Blackwoods, eneo ambalo huyu bibie yuko pamoja na watu wake ambao hutumia zaidi sumu katika mapambano yao.
就没
Sasa yeye huwaga anaongea na viumbe wa ajabu kabisa. Akiwa pale anatokea nyoka juu ya mti, lakini binti huwa hawaogopi. Kwake nyoka ni rafiki na huwa anazungumza nao na huwa anasikia wanachomueleza. Angalia kama hapo wanafurahiana.
去吧，
Haya, nenda nenda. Jamaa alishangaa. Huyo binti ana uwezo sio wa kawaida. Akiwa pale kwenye mti, kwanza alipofika tu akaukumbatia mti, yani kwamba hadi miti inamjua. Kidogo akiwa amegeuka tena anatokea mwingine tena.
知道 你会来。
Ah, nilijua tu utakuja. Yani maana yake ni kwamba amekuja kupokelewa. Muda mrefu hawajamuona. Sasa wamempa warm welcome. Basi akafika pale kwa mbwembwe kabisa akapokelewa. Akamnongoneza kidogo. Anamwambia ndio hivyo, sijui sasa wamenongonezana nini. Labda anamuuliza vipi, uko salama kweli? Na yeye anamjibu ndio. Basi kidogo baada ya pale akarudi zake. Sasa imefika jioni tayari mbalamwezi ishachomoza. Ni usiku sasa ndani ya nyumbani kwa Master Yu, Yu Buchun akiwa na mkewe. Mkewe anaitwa Ning Zozi. Sijui kwa nini anapendaga kumuita sister. Wako tu pale pamoja.
这的话，
Akamwambia kuhusiana na hii issue ambayo imetokea ya Liu Chong.
师妹，
Akamwambia sikiliza sister.
红儿的体内真气，
Unajua inabidi nimfundishe Liu Chong vizuri kwa sababu katika hali ambayo hiki alichofanya juzi, hii ingetuletea shida zaidi.
却
Ingeweza hata kusababisha kifo. Basi akamtazama namna hii, akamwambia nisikilize sister. Basi akamwambia unajua kidonge kile ni kidonge ambacho najua sisi tunacho, lakini kidonge ambacho kinaweza kuifanya sumu inayomsumbua labda kidogo kwa mbali sana ikawa imetulia, lakini sina uhakika, tumekuwa tukikitumia kwa muda yote na miaka yote hii.
的内力，
Akamwambia lakini brother, unaonaje basi ukimsaidia apate kwa namna yoyote ile kujifunza jinsi ya kuzitumia nguvu ambazo wewe uko nazo.
神功传给冲，他是
Nafikiri unakumbuka kwa mara ya mwisho tulisikia juu ya nguvu ambazo mzee anazo, nguvu za kitofauti kabisa ambazo basi zinamsaidia yeye katika kuitunza hii section yake.
但练习自需要心，
Akamwambia si ndio, mimi naelewa kuhusiana na unachoniambia naelewa, lakini sasa nabidi nimuandae, mwache akae huko kwa muda aweze kwanza kujua kwamba amefanya nini.
我才让
Moyo wake ukishatulia, hasira na kila kitu, sasa atarudi tuweze kuzungumza. Haya, wakawa wameachiana hayo machache, lakini pia ni kwa sababu mke wake alimshauri akamwambia, mimi najua Liu Chong ndo kijana ambaye tulianza naye hapa na kesho na kesho kutwa yeye ndo atakaye kuja kuwa mrithi wa ile eneo, atawaongoza na wengine. Kwa hiyo kumbe basi teacher licha ya kwamba ana kijana wake, lakini tayari ameshajua siku sipo ni nani atakayeshika nafasi yake. Sasa kijana Liu Chong akiwa mwenyewe katika huko huko amejitenga sasa kama adhabu aliyopewa na Master Yu, akaona kuna mahali ambapo pameandikwa maandishi fulani ukutani. Maandishi haya yalikuwa yameandikwa kama jina la mtu Feng Qingyan.
这里这么多，竟然都没发现。
Akasema nimekuja hapa mara kadhaa, mbona sijawahi kuona hili jina?
祖师爷是风字辈，
Kwa hiyo akaanza kusema ina maana
是太师叔或者太师伯了。
palikuwa na babu ambaye anaitwa Feng Qingyan katika vizazi vyake ndo mpaka ametokea Master Yu. Lakini maandishi ya jina hilo Feng Qingyan jinsi alivyoandikwa Akagundua pana kitu kingine cha ziada. Katafakari tena.
字迹里还藏着剑。
Kwa hiyo kumbe pia katika jina lake kuna siri ya jinsi ya kutumia upanga, yani lile jina lilivyoandikwa. Angalia, akaanza kutafakari. Hii ndio inaitwa sasa reflection, unaanza kujiakisi mwenyewe ukiwa unajaribu kujitafuta. Kama inaenda hivi, inaandikwa hivi, ina maana upanga wangu kama ningekuwa nimeushika ungeenda hivi. Kama nimeandikwa hivi, upanga ungeenda hivi. Kwa anaanza kutafakari. Wenzetu wana siri nyingi katika vitu vyao wanavyovifanya. Inaweza kuwa ni jina, lakini jina linaelekeza ukipigana weka upanga hivi, pitisha hivi, piga hivi. Kwa hiyo mashambulizi yale. Lakini anamuona mtu aliyevalia mavazi meupe, pengine huyo ndio Feng Qingyang, Great Grandmaster Feng Generation. Maana yake katika kizazi chote cha Feng ambapo basi mpaka wanatokea kina Master Yu Buchen. Basi na maana hapo katikati pamepita vizazi. Lakini wakiwa hapo akapata taswira ya namna fulani, kana kwamba yupo katika sehemu ya eneo la mto, alafu kuna mziki mzuri unapigwa, ambapo basi huu mziki unatokea kwenye zitha. Anayepiga ni nani? Anayepiga ni Ren Yining. Yuko peke yake na Ren Yining pembezoni mwa kama mto. Yeye anapiga filimbi, Ren Yining anapiga chombo kinaitwa zitha. Anaiona hiyo picha kama wako peke yao tu, lakini wana furaha. Unamwona Ren Yining anatabasamu, kijana naye anaonekana mwenye kutabasamu. Hii picha anaiona hii. Ni nini ambacho kinafanya mpaka anaiona picha hii? Binti anamtazama kwa mahaba, binti anamtazama kwa jicho zuri, binti anamlegezea jicho yani mpaka midomo imelegea. Basi kijana naye anamtazama hivi kidesign hivi, mtoto wa kike muda wote usoni mwake ukimuona meno yako nje tu. Kijana anaipata picha hii akiwa kasinzia kidogo. Ni nini kinachofanya aipate taswira hiyo? Kidogo mara anashtuka. Aliposhtuka akashtuka tena akainuka.
我怎么会做这种梦？
Akasema, kwa nini nimeota kitu cha namna hii? Halafu tena nimemuota Lady Ren Yingying. Kwa nini? Alitafakari. Haya, mabibi na mabwana, usisahau katika hii shule ya Mlima Hua sasa tayari Master Yu Buchun amemchukua kijana Lipinzi, kijana ambaye ni wa family friend wake, yani kutokea katika familia ambao wao walikuwa ni marafiki. Baada ya familia yao kuuawa, amemchukua kijana wao mkubwa, anaishi naye sasa, anamfundisha martial art.
茶淡饭，
Sasa huyu kijana ambaye tunamuona hapa ni kijana ambaye alikuwa anatumwa kila
分清了。
六师兄，
wakati kwamba anapeleka chakula kule ambapo yupo Li Huchong. Ehe, akamwambia sasa sikia, napeleka kule chakula, lakini naona leo namfundisha huyo kijana aina ya upiganaji ambao sisi wengi tulichukua muda kufundishwa. Huyu kijana ana wivu wivu kidogo. Basi Shania alikuwa ameandaa kinywaji kidogo, kabidi amkimbizie haraka ili kusudi hicho kinywaji kipelekwe.
我替大师兄谢过了。
谁稀罕你谢啊？
Basi akasema hamna shida, nitakupelekea kwa niaba ya kaka, nina imani kwamba atafurahi sana. Hiyo inapelekwa kwa siri. Sasa kwa haraka ni kwamba mtu akipelekwa katika ile adhabu ambayo amepatiwa kijana hapa Li Huchong, maana yake ni kwamba anatakiwa apewe vitu ambavyo sio nyama. Yaani anashinda mwezi mzima huko akiwa peke yake, anakula veggies tu, mboga za majani tu, hamna kula nyama.
小海里，
Na haruhusiwi mtu kupewa pombe au kitu chochote kizuri, wine au kitu chochote. Sasa kijana huyo akawa mpenyeza umbea. Oh, yani kule siku hizi Shania anamfundisha Lipingzi vitu ambavyo sisi tulichukua muda sana kufundishwa.
真对人家林师弟。我看那个小
Yaani mimi namshangaa sana yule mshenzi.
有点
Yaani sijui anajikuta nani. Alafu anapenda sana kuwa karibu yani na Shania.
就
Alafu yule ni mimi naona yule itakuwa tu ni mwizi tu. Basi aliongea jamaa ampeleka umbea ni kuongea tu.
来 也是正常的。
Kwanza mbona ni rika kama letu tu. Anajikuta nani yani? Eti kaka, hebu niambie.
什么时候把那套最贱
Yaani mtu kama yule eti aingie tu katika mazingira yetu kama hivyo, ghafla tu kashakuwa kitu, kashajiona na yeye mtu.
最贱，你就带这么一点。
Ifikie mahali bwana na sisi tujione katika nafasi zetu. Ah, basi inatosha.
师姐进步神速，小林子甘拜下风。
大师兄精通几十种剑法，跟他过招才有意思。
Basi alimsifia kiongozi wao akamwambia, unajua tuko na kiongozi mzuri, kaka yetu ni mtu poa sana.
小林子，
Ukiweza kujifunza kwake utakuwa imara sana.
我传你冲灵剑法吧，你会的多。
Nitakufundisha style ambayo na yeye aliwahi kunifundisha, inaitwa Choling Sword. Ni namna ya kutumia upanga kitofauti zaidi.
我怎 么都没听说过。
Utanifundisha hiyo? Hebu nikuulize, kwa wewe unaijua hiyo? Sio ngumu sana.
好
Mwambie hiyo ni kaka yetu hapa alitufundishaga. Kila mtu amefundishwa na kaka yetu. Kaka yetu ni nani? Wanamuongelea Li Huchong.
Liu Chong anaonekana kama mdogo, lakini amekuwa katika hii sehemu. Yani tangu akiwa mtoto alikuwa ndio mwanafunzi wa kwanza wa Yu Buchen.
冲灵剑法，这个也教？
Basi kijana alipotazama hivi alipatwa na wivu sana kuona kwamba basi mwenzie bado anaendelea kula vitu vizuri vizuri, yani maana yake anafundishwa vitu fulani ambavyo wao walitumia muda mwingi sana katika hiyo shule mpaka kuvifahamu. Sasa hapa tunapopaona ni wapi? Hapa ni Black Woods. Black Woods ni ile sehemu ambapo wale watu wa Venom Section wanapopatikana, wale wanaotumiaga sumu kufanya mambo yao. Leo kiongozi wao amerudi, ambaye alikuwa anaitwa Mistress Lan. Amerudi sasa. Baada ya kurudi, wamemkaribisha kwa surprise. Walimwandalia special reception. Anaingia, anapokelewa vizuri na huyu mistress anamfurahia.
你果然平安无事。
Anaingia pale, wanafurahiana sana.
怎 么回事啊？教主一
Vipi wenzetu wengine wako wapi?
特意给您。
Walitoka kidogo. Lakini leo tumewaandalia maandalizi mazuri katika mapokezi haya. Aliyempokea anaitwa Ching Luan.
二妹他们呢？二姐以为教主已经……
Anasema walipotoka walisema wanaenda kufanya mazoezi lakini hawajarejea. Labda niwakaribishe, mkishafika tutaongea mengine.